Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, karibuni kwenye somo letu la kawaida la Kiswahili. Vile vile siku ya leo tutaweza kuendelea marudio ya mtihani. Tutaendelea na marudio ya mtihani ya nakala ambayo tuliweza kuianza hapo awali, tukaweza kujibu swali la kwanza hadi swali la 5. Basi wakati huu tutaweza kuendelea na kujibu maswali kuanzia swali la 6 hadi swali la 10. Kumbuka ni vyema kufuata maagizo. Kwa hivyo nitaanza kwa kusoma agizo ambalo litatuwezesha kujibu swali la 6 hadi swali la 10. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 6 hadi la 10. Kwa hivyo kwenye sehemu hii ni sehemu ambayo vilevile tutasoma kifungu na tuweze kujibu maswali, swali la 6 hadi la 10. Basi ni kusoma kifungu. Insha ni za aina nyingi kulingana na namna zilivyoandikwa au kusudi lake. Katika utunzi wa insha, kuna insha za masimulizi, insha za wasifu, insha za picha, insha za mdokezo, insha za methali, insha za hoja na insha za kubuni. Insha za masimulizi ni aina ya insha ambazo ndani yake mwandishi anasimulia au anaelezea tukio fulani maalum la kweli kwa njia ya kisanaa. Insha za wasifu ni aina za insha ambazo hueleza sifa za mtu, kitu au jambo fulani. Insha za aina hii husimulia sifa, maisha au maelezo mengine muhimu kuhusu mtu fulani, kitu fulani au jambo fulani. Katika aina hizi za insha, mwandishi anaandika kuhusu uzuri au ubaya wa mtu, kitu au jambo fulani. Insha za picha hueleza picha iliyotolewa. Mwandishi hueleza mambo anayoyaona kwenye picha au mchoro. Anapaswa kuzingatia mfululizo wa mawazo kulingana na picha au michoro. Insha za mdokezo ni zile ambazo mwandishi hupewa mwongozo wa kufuatilia katika utunzi. Kwa mfano, mwandishi anaweza kupewa orodha ya hoja kadhaa kutokana na kichwa kilichotolewa akajenga insha. Vilevile anaweza kupewa utangulizi au kimalizio cha insha na kuagizwa aendeleze insha au aanze alivyopewa. Insha ya methali ni insha ambayo mada yake huwa ni methali ambayo mwandishi anapaswa kujadili. Katika uandishi wa insha ya aina hii, mwandishi ni lazima atoe hoja kwa kukubaliana na methali iliyotolewa. Insha za hoja ni insha ambazo mwandishi analazimishwa kutoa hoja zinazotetea mada nyingine zinazopinga mada. Mwishoni mwa insha, mwandishi anaonyesha msimamo wake kulingana na mada iliyotolewa. Kwa kumalizia, insha za kubuni ni zile ambazo hutungwa kuhusu mawazo yanayozuliwa na ambayo si matukio ya kawaida. Mwandishi hubuni mandhari, wahusika, matukio na kadhalika. Mwisho wa kifungu. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye maswali ambayo yanahusu insha ama aina za insha ambazo tumeweza kuzisoma pale kwenye kifungu. Na tukiendelea na swali letu la 6, swali la 6, kuna aina nyingi za insha zilizotajwa kwenye ufahamu. Ipi si mojawapo ya insha iliyotajwa? A. Insha za masimulizi. B. Insha za wasifu. C.
Insha za picha au da, insha za nahau. Basi kulingana na kifungu ambacho tumekisoma pale, tumeelezewa insha za masimulizi, insha za wasifu, insha za picha. Japokuwa hatujatajiwa, hatujaelezewa kuhusu insha za nahau. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa ni da, insha za nahau hazijaweza kutajwa katika kifungu cha leo. Swali letu la saba. Insha za masimulizi huhusisha mambo ya utunzi fulani. Utunzi huu huitwaje kulingana na kifungu? Utunzi huu wa insha za masimulizi huitwaje kulingana na kifungu? A. Utohozi. B. Usanaa. C. Ukweli. Au D. Uandishi. Basi pale tumeelezwa kwamba insha za masimulizi ni insha ambazo huwa zinatungwa kulingana ama kwenye njia za kisanaa. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni ba, usanaa. Kisha tupate swali letu la 8. Ni kwa nini mwandishi wa insha ya methali hulazimishwa kutetea methali aliyopewa? Kwani tumeelezwa kwamba wakati ambapo unaandika insha ya methali, wewe kama mwandishi itakulazimu uweze kuitetea methali ile kwenye uandishi wako wa insha. Kwa hivyo ni kwa nini mwandishi wa insha ya methali hulazimishwa kutetea methali aliyopewa? A. Ili mtungo wake uambatane na mada. B. Ili aweze kujinasua kutokana na methali. Au cha, humpa fursa ya kupinga methali hiyo. Au da, hoja nyingi huwa ni za kukataliwa katika uandishi. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa ni A, kwani wakati ambapo mwandishi anaandika insha ya methali ili hulazimishwa kutetea methali ile ili mtungo wake uambatane na mada. Ili mtungo wake uambatane na mada. Ili mtungo wake uweze kuambatana na mada ambayo amepewa. Swali letu la 9. Dina alipewa michoro inayoelezea matukio fulani. Kisha alipaswa kuandika insha kuhusu michoro hiyo. Je, aina hii ya insha huitwaje? Alipewa michoro kisha ikamlazimu aandike insha kuhusu michoro hiyo. Kwa hivyo insha hii huitwaje? A. Mdokezo. B. Bunifu. C. Picha. D. Hoja. Basi pale jibu sahihi litakuwa ni cha. Insha ile inaitwa insha ya picha. Insha ya picha ambayo unapewa picha au mchoro fulani ili uweze kuzungumzia kuhusu picha ile. Kisha swali letu la 10 ambalo litakuwa ni la mwisho. Mara nyingi unapoandika insha unapaswa kufuata utaratibu fulani. Ufuatao ni mchanganyiko wa taratibu za kuandika insha. Chagua mpangilio ulio sahihi. Je, ni mpangilio upi ambao uko sahihi kulingana na uandishi wa insha? Kichwa, hiyo ni A, kichwa, mwili, utangulizi, tamati. Ama tamati, kichwa, utangulizi na mwili. Cha, mwili, kichwa, utangulizi, tamati. Au da, kichwa, utangulizi, Mwili, tamati. Basi pale jibu sahihi utatambua kwamba ni da, kwani kwenye uandishi wa insha huwa tunaanza na kichwa. Uweze kutambua kichwa cha insha ile. Baadaye utaanza na utangulizi. Utatangulia, utaanza kwa kuiandika insha ile baada ya kutambua kichwa. Baada ya utangulizi utakuwa na mwili. Mwili huwa unaeleza zaidi kuhusu insha yako, na mwishowe utapata tamati. Tamati ni mwisho wako wa insha. Kwa hivyo kwenye uandishi wa insha tuna kichwa, utangulizi, mwili, kisha mwishowe tamati. Basi mwanafunzi, kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeendelea na marudio ya mtihani kuanzia swali la 6 hadi swali la 10. Endelea kuwa nasi manake wakati mwingine ama kwenye somo letu lijalo tutaweza kuendelea na marudio haya ya mtihani kuanzia swali la 11 hadi tutakapofika mwisho. Asante sana kwa wakati wako. Asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.